Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Na ndugu mtazamaji, natumai una afya njema kabisa. Nawakaribisha sana Erastobe Food Product. Tuna product za aina mbalimbali kwa ajili ya magonjwa mbalimbali kama unavyoona. Siku ya leo ndugu mtazamaji, kuna swali ambalo nimekutana nalo na ningependa niliweke wazi. Leo nataka nitoe somo kuhusiana na homa ya manjano, ugonjwa wa homa ya manjano au jaundice kwa Kiingereza. Ni ugonjwa ambayo inashambulia watu walio wengi, hasa watoto wadogo. Wanapata sana shida sana. Hata kinyesi hasa kwa watoto inakuwa ina njano, lakini inakuwa sio ngumu, inakuwa laini fulani hivyo. Ukiona hizo dalili ni dalili ambazo sio nzuri, ujue hiyo ni homa ya manjano. Sasa leo nataka nikuelekeze chanzo chake, lakini pia dalili zake pamoja na tiba. Naenda kumalizia tiba za aina kama 4-5 hivi. Chanzo cha ugonjwa wa manjano ni pamoja na uharibifu kwenye ini, mambo ya liver damage. Yaani unakuta ini ikishambuliwa au ikiingiliwa inaweza ikapelekea tatizo hili. Unaona, kwa sababu ini inafanya kazi ya detoxification, kuchuja sumu. Kwa hivyo inapoingiliwa, kuna mabadiliko inaweza katokea. Lakini chanzo namba 2 ni pamoja na tatizo kwenye mzunguko wa damu, blood disorders au blood circulation disorders. Unakuta damu inaingiliwa. Na dalili nyingine ambayo inapelekea tatizo hili ni pamoja na vimawe kwenye nyongo au mfuko wa nyongo. Hata saratani kwenye kongosho au saratani ya kongosho inaweza ikapelekea homa ya manjano. Lakini pia matumizi ya dawa za aina mbalimbali, hizi medications, dawa unakuta mtu anatumia dawa kila siku, inaweza ikapelekea manjano. Hata pia wale watoto wanaopewa damu mara kwa mara za medications hospitalini inaweza ikapelekea tatizo hili. Lakini chanzo kingine pamoja na infection au maambukizi kwenye ini, kama tulivyosema, ini inaweza kapata damage au ikapata infection, ikapata maambukizi kama za virusi vile. Kwa mfano virusi vya hepatitis, na hizo hepatitis A, B, kuna C, D na E. Zote hizi zinaweza zikapelekea shida. Na sasa hebu tuangalie dalili zake. Dalili namba 1 ni kwamba hasa kwa watoto unakuta kwamba ngozi inaanza kubadilika baadhi ya maeneo, au macho inakuwa ya njano, inakuwa yellow, hizi za sehemu za mikononi, miguuni, kinyesi chake, hata mkojo anaokojoa mtoto inakuwa ya njano. Na muda mwingine pia ugonjwa huu inaambatana na amoeba. Utafiti wangu ndio ufanya. Unakuta kinyesi inatoka kama na kamasi kamasi, kinyesi cha mtoto kinakuwa cha njano fulani, kinakuwa kigumu fulani, na mtoto tumbo linamnyonga na anakuwa anapata maumivu makali na halali usiku na analia mno hasa wakati wa usiku. Lakini pia inaambatana dalili nyingine, unakuta sehemu za haja kubwa kwenye puru ya mtoto inabadilika inakuwa nyekundu fulani, wale wadudu wanakula sana. Kwa hiyo sisi kuna dawa ambazo tunazitoa ambazo zinaingizwa kwa njia ya haja kubwa, au tunapiga bomba kwa kutumia dawa fulani ya maji ili kuenda kuua wale wadudu. Kwa sababu mtoto mara nyingi anatamani tu alale ameinama ili upepo pulize sehemu za haja kubwa. Haya magonjwa ni magonjwa tofauti tofauti, lakini zinataka kuingiliana sana. Umeona, homa ya manjano inakaribisha magonjwa mengi, ni vizuri tukafanya utafiti wa kina. Lakini dalili nyingine kwamba mtoto anakosa nguvu na anapoteza hamu ya kula. Unakuta mtoto hawezi kula vizuri, anakuwa dhaifu, anakosa nguvu. Sasa leo nataka nikuelekeze tiba ili uweze kupambana na tatizo hili. Ingawa kuna dawa za kienyeji sisi ambazo tunazitumia, zingine tunaweka puani, sehemu ya haja kubwa, lakini pia zingine na kunywa. Anaweza kaenda kama siku 5 hadi wiki moja akapona vizuri na akakaa sawa. Kwanza nitakuwa upate juisi ya limao. Juisi ya limao kama glasi moja, alafu unaongeza chumvi ya mawe kidogo kwenye juisi hiyo vizuri, unakoroga, alafu unaongezea na pilipili mtama, unga wa pilipili mtama ya tunaita black pepper. Unachukua nusu kijiko kidogo cha sukari unaongezea mle, unakoroga. Gawa mara mbili, atumia asubuhi na jioni. Mtoto atapata matokeo mazuri sana. Tiba nyingine ambayo pia ni nzuri sana kwa tatizo hili ni pamoja na majani ya radish. Unachukua zile za kijani, majani ya radish kama inavyoonekana kwenye video hapo. Chukua majani ya radish, majani yake safi. Hata radish yenyewe pia unaweza kusaga, ingawa inakuwa kama inawasha fulani. Kwa hiyo ukichukua majani yake piwa, ukasaga vizuri, ukablend, ukapata juisi yake kwa chuja, ukapata nusu glasi ukampa mtoto asubuhi kabla ya kula na jioni. Hii inaenda kusaidia tumbo, inaenda kukata tumbo kunyonga, inaenda kusaidia tumbo, abdominal pain vizuri, lakini pia inaenda kumuongezea appetite ya kula. Unaona? Na tiba hiyo inaweza kaenda siku 8 hadi siku 10.
Safi kabisa. Lakini tiba nyingine ni pamoja na majani ya papai. Ni nzuri sana kwa manjano. Umeona? Homa ya manjano tena inafanya vizuri sana. Unaweza ukachukua majani yale ukasaga vizuri ukapata kama uji uji wake. Tunaita paste, yani ukapata uji uji wake fulani, tope lake yani. Alafu ukaongeza asali. Unaona? Vizuri, ukachanganyia vizuri. Alafu unampa mtoto kidogo anakula, hata mtu mzima anakula ndani ya wiki 2, sasa na siku 14 anaweza akapata matokeo mazuri sana. Pia tunashauri wakati unaendelea na tiba ni vizuri ukapata juisi ya limao piwa. Hii inaenda kuondoa damage kwenye ini, yani inaenda kuzalisha seli za ini kukaa vizuri na ini kuna kuendelea kuboresha afya ya ini kukaa vizuri. Kwa hiyo anaweza kapata vijiko viwili vikubwa vya juisi ya limao asubuhi na jioni, au kutwa mara tatu, na kwa mtu mzima anaweza kapata nusu glasi asubuhi na jioni, basi mambo yakakaa vizuri. Na tiba ya mwisho kwa siku ya leo, kuna kitu inaitwa hostels. Kuna mmea unaitwa hostels, kama unavyoona nimeipaki humu ndani. Hostel wanaita ni mkia wa farasi, ni mmea fulani ambayo ni nzuri sana, lakini figo na ini inafanya vizuri mno. Hii unaweza ukatumia tu nusu kijiko kidogo cha sukari kwenye maji ya moto, akatumia asubuhi na jioni, basi atapata matokeo mazuri sana. Hii ni kutoka Erastobe Food Product. Na kwa siku ya leo ndugu mtazamaji, sina la ziada. Usikose kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.